Nimemwambia TIFFA for coming and I'm going to surprise her. Hello.
Hi, how are you? Hey.
Okay, TIFFA doesn't know if I'm coming, if I'm here. Hello. Hi. Are you guys good? Are you guys good?
Oh, how's it?
Latifa back. Hey! Hey! Good, my brother. Where's my princess?
Uncle Diamond. Oh.
Oh, thank you.
TIFFA.
Jamani.
TIFFA. TIFFA, I told you. TIFFA. TIFFA. I told you. Oh my God, this is a surprise.
Yeah, let me go call him.
Oh my.
I got to
Oh,
wow.
Hmm?
You lied to me. You lied to me.
Hello.
She said that what she said. She said, She said that you just come and she said.
What's your name?
Nimekuja kuonyesha namna gani mtandao mpya kabisa wa Onasasa unavyolipa. Huu ni mtandao kama ilivyo Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine kama YouTube na TikTok. Unajua hata Instagram inabidi watulipe kwa kutengeneza content kwenye hiyo mtandao wao, lakini pia Facebook the same. Wametangaza, good news ni kwamba wametangaza pia na wao wataanza kufanya hivyo baada ya kuona mitandao mipya kama hii inakuja na kuanza kutoa fursa kwa vijana na kuwalipa watu au wale tunawaita content creators. Uzuri wa mtandao huo Onasasa, hata mtu wa kawaida tu unaweza ukapokea pesa yako, na wanalipa kwa likes. Mtu mmoja akilike post yako unalipwa dola 0.01, which means watu 2000 wakilike post yako, ambapo kwa watu wengine kupata likes 2000 hicho ni kiwango cha chini kabisa, ni kawaida. Unalipwa dola 20. Unachukua hiyo 2000 times 0.01 unapata dola 20. So watu 2000 wakilike post yako unalipwa dola 20. Dola 20 jamani ni sawa na shilingi za Kitanzania kama 54,000 hivi na zaidi. On the same post, kwenye post hiyo hiyo moja, lakini pia ukipata views, wale watu ambao wana view pia wanalipa kwa hiyo hiyo 0.01 USD. So ukipata views 2000 pia unachukua 2000 mara 0.01 inakuja dola 20. So hapo unakuwa umetengeneza dola kama 40 hivi kwenye posti moja. Can you imagine? Na by the way, ili mtu a like lazima awe ameview tayari, sio? Na views always zinakuwaga nyingi kuliko watu ambao wana like. So views hapo nategemea zitakuwa nyingi zaidi. Lakini pia wanalipa kwa streams. Ukipata let's say streams hizo hizo 2000 unalipwa dola 40. Lakini pia wanaangalia na watu ambao wana share pale. Mtu akishare post yako unalipwa dola 0.02. Streams na views unalipwa dola 0.02 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo means wakiwa 2000 inakuwa dola 40. So just assume tuache hapa kwenye streams tuje kwenye share. Ukipata like 2000 on the same post, views 2000 on the same post, alafu ukapata na watu 2000 wakashare post yako, inamaanisha kwa posti moja utakuwa umetengeneza dola 80. Can you imagine? Hapo nimeongea minimum, kuna watu wanaweza kupata hata likes 10,000. So nimeongelea minimum. Kwenye posti moja unaweza ukapata dola 80 sawa na 200,000 na ushei hivi za Kitanzania. Hiyo ni posti moja. Haya, kwa mwezi wewe unapakia posti ngapi? So unaweza ukatengeneza mtonyo ambao unaeleweka. Cha kufanya, ingia Play Store, search huu mtandao unaitwa Onasasa, kwa sasa unapatikana Play Store, install kisha search Middlesimba, ni follow, then na wewe uanze kupost, watu watakufollow. Ukifikisha ile followers 5000 unaanza kupokea mitonyo yako. Ni rahisi sana. Kuna watu nimekuwa nikiona wanapata shida iti kwenye kufungua account. Hakikisha ile username hauachi space yoyote, lakini pia herufi zote zinakuwa ndogo kuanzia mwanzo mpaka mwisho zinakuwa ndogo, na usiache space, utafungua vizuri kabisa. Majina yangu naitwa Middlesimba, nimekuja kukuletea fursa hii, nawe pia usipitwe ndugu yangu, tengeneze fedha kupitia simu yako ya mkononi. Bye bye till the next time.